Wa mkoa wa Dar es Salaam. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ni zao la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa hiyo mkimwona anapiga Kiingereza alitaka aonyeshe kwamba amesoma hapa. Tunakushukuru sana Vice Chancellor, na asante kwa kutuambia kwamba mkuu wa mkoa sasa ameanza PhD. Na tutamfuatilia. Wanahabari mfuatilie tuone matokeo yake. Kayataka mwenyewe, sikasema wanahabari tuchungulie. Tutaanza kuchungulia matokeo yake. Makofi kwa Vice Chancellor. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kazi yangu ni ndogo, ni ya kukukaribisha, lakini kwanza kwa niaba ya wanahabari ni kushukuru sana sana kwa kutenga muda wako. Najua ni wakati wa bunge, tena bunge lenyewe bunge la bajeti ambalo wewe ndio kiongozi mkuu wa shughuli za serikali bungeni. Wakati serikali inaomba hela bungeni, kutoa muda wako ukaja kutuona, hii ni heshima kubwa, tunakushukuru sana. Na najua baada ya hapa unaelekea airport kurudi Dodoma. Kwa hiyo kwa kweli ni heshima kubwa, waziri mkuu katoka bungeni kaja anarudi tena. Tumpigie makofi tena. Huu ni ushahidi kwamba serikali ya awamu ya sita inajali sana wanahabari. La pili, Mheshimiwa Waziri Mkuu, umekuja wakati ambapo na bahati nzuri na wenyewe wamesema Tanzania tumepiga hatua kubwa kwenye swala la uhuru wa vyombo vya habari, na hatujafika tunakotaka kwenda, lakini hatupo tulipokuwa jana. Na nadhani haya ndio maneno nilikuwa nategemea mkurugenzi wa Chanzo aseme. Tulipokuwa jana na tulipo leo ni tofauti sana. Hata haya wanayosema watu wanakosa kitaaluma, wanashtakiwa na serikali, tulishaondoka huko, ilikuwa miaka mitatu minne iliyopita. Leo tuko pazuri sana, na ndio maana tumepiga hatua kutoka nafasi ya 143 kwenda nafasi ya 97, lakini kwa Afrika Mashariki tunaongoza, tumewazidi hata majirani zetu. Tunafanya vizuri sana, na haya ni kwa sababu ya utashi wa rais mwenyewe. Na hata haya yaliyobaki, kwa mfano hiyo ya wanahabari kujiregulate wenyewe, tumeweka kwenye sheria, na umekaa na mkurugenzi hapo atakwambia wa habari maelezo, anatunga, anaanzisha hizo taasisi. Tunataka taaluma zijitegemee, watu wajisimamie wenyewe, wajiendeshe wenyewe. Kama ambavyo daktari akikosea hatufungi hospitali, mwanahabari akikosea atapambana na hali yake ya taaluma yake, wenzake waendelee na kazi. Kwa hiyo tunakwenda huko, na Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakwenda vizuri kwenye kile kipimo tulichopewa ushindi kwa Afrika Mashariki na nafasi ya 97 duniani. Sio tu uhuru wa kawaida. Uhuru ule uliangalia mambo ya kisiasa, kiuchumi, kisheria, kijamii na usalama wa wanahabari. Kwa hiyo tumefanya vizuri. Lakini la pili, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ukiwaona watu wote hawa waliojiajiri hapa ni kwa sababu ya uwekezaji mkubwa uliowekezwa kwenye TEHAMA, kwa sababu bila hilo wasingewafikia wateja wao. Mwaka 2021 wakati Rais Samia anaingia madarakani, waliokuwepo kwenye mtandao kwa maana ya uwezo wa kutumia internet walikuwa milioni 20 na kitu. Leo tunatafuta milioni 40. Maana yake tuna wateja wa kutosha. Ndio maana watu kama Millard na wenzake wanaweza kuwafikia watu mpaka milioni 10, milioni 10 na kitu 20 kwa wakati mmoja, kwa sababu kuna uwekezaji umewekezwa kwenye mkongo, kwenye minara, kwenye internet huko. Ndio maana wana uwezo sasa wa kuwafikia na kutoa habari zao. Kwa hiyo tufikishie salamu kwa Mheshimiwa Rais. Uamuzi wake wa kuiunda wizara, kwa sababu hii wizara imeundwa na rais mwaka 2021. Uamuzi wake wa kuiunda wizara, akaleta habari, akaleta mawasiliano, akaleta na TEHAMA pamoja, amechangia sana katika kukuza sekta hii ambayo leo tunakutana nayo. Na bahati nzuri na jumuiya yenyewe sasa ndio inatimiza miaka mitatu. Kwa hiyo uwepo wao na uwepo wa rais kwa pamoja umeenda sambamba. Nadhani vizuri tumpigie makofi Mheshimiwa Rais kwa kazi hii nzuri ambayo anaifanya. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nikuhakikishie sisi kama serikali Tutaendelea kutoa ushirikiano wa kutosha. Kwanza tuwapongeze JUMKITA kwa sababu zamani ilikuwa tukianza kuhangaika nao tunahangaika mmoja mmoja, lakini safari hii hata TCRA wenzao wakitaka wanafanya kwa pamoja. Tunamuita huyu bwana, anamwambia bwana, huyu ni mtu wako, nenda zungumza naye. Tuna uwezo wa kuwapata kwa pamoja. Kwa hiyo kwa kweli ni washukuru sana JUMKITA kwa kazi nzuri ambayo mmeendelea kufanya na sisi. Na mimi naamini tukiendelea pamoja tutafika mbali. Kwa kuwa yako Mheshimiwa Waziri Mkuu aliyosema kwenye risala, niseme mambo mawili tu na mengine umenielekeza hapo. La kwanza, Mheshimiwa Waziri Mkuu amenielekeza na mimi nawaelekeza TCRA, tengezeni utaratibu kila mwezi muwe na session moja ya mafunzo kwa wanahabari hawa. Wekeni utaratibu hata kama mtawachukua kwa awamu, kwa sababu wako wengi, mnaweza mkawa mnachukua kwa awamu. Kila mwezi session ya 1 hour, 2 hours, tengenezeni mafunzo, wapeni hayo mafunzo wanayotaka. Na mimi na hakika tukienda hivyo kwa muda fulani tutajenga kina miradi hayo wengi sana. Tutajenga watu wengi sana wenye uwezo wa kutusaidia katika kufikisha salamu zetu, lakini pia kufikisha habari kule zinakotakiwa kufika. La pili, nawaagiza TCRA. Mheshimiwa Waziri Mkuu, wakati Rais Samia ameingia madarakani, kabla hajaingia kulikuwa na utaratibu hata ukiposti unauza shati ulitakiwa upewe leseni. Rais Samia alipoingia akasema tutoe leseni kwa wale wanaotengeneza news peke yake, wengine wote wakaachiwa huru. Na nadhani ndio hii sasa wakaingia wengi mpaka wale wanaofanya hata biashara za kuuza miili yao, kwa sababu sasa wana uhuru nao wanatumia mtandao huo huo. Sasa sisi ndani tulikuwa tukijadiliana namna ya kufanya. Nimefurahi na nyinyi mnazungumza, na nimesikia Millard hapa na wenzake wamesema kwamba nadhani tatizo hapa sio namna ya kusimamia, tatizo ni kwamba tumjue kila mmoja, hata kama ni bure, ili mradi mtu amejisajili mahali, tuna utaratibu mzuri. Sasa nimewaelekeza TCRA asubuhi, nimeongea na mkurugenzi, tufanye mapitio ya sheria na kanuni zinazowasimamieni ili tuangalie kule mnakobanwa sana na kiatu tulegeze, kule kulikolegeza sana tusogeze kidogo, kiatu kitutoshe wote, ili tubaki salama kwenye sekta yetu. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, mapitio hayo tutayafanya mapema, na najua wengi wamezungumza na Millard amezungumza zile tozo, zile kodi tulikuwa tukilipa unapoanza shughuli zako na za kila mwaka. Tumezungumza, tutaangalia uwezekano kwamba ukishajisajili mpaka ufikie threshold level fulani ndio uanze kulipa kodi, ili tukupe muda wa kukua na kufikia mahali ambapo ukilipa kodi unalipa kodi kweli, sio unaenda kukata mishahara ili ulipe kodi ili uendelee kuishi. Mimi niwahakikishieni, mimi mwanahabari mwenzenu, mko salama chini ya Rais Samia, mko salama chini ya mwanahabari mwenzenu, na waziri mkuu ni mwanahabari mwenzetu. Kazi yake ya kwanza alikuwa awe mtangazaji wa TBC, akachomoka kuja chuo kikuu cha Dar es Salaam. Kwa hiyo ni mwanahabari mwenzetu, niwahakikishieni mko salama. Mheshimiwa Waziri Mkuu, la mwisho, wakati tunaenda kufanya mapitio hayo ya sheria, kanuni na taratibu, nataka kuwaomba wanahabari wenzangu, wakati tunafanya kazi zetu tuvae viatu vya wale tunaowapelekea habari zetu. This is very important. Na hapa nataka kutoa mifano miwili. Mheshimiwa Waziri Mkuu, siku moja blog moja imeandika story. Wamechukua picha, na hii nilishaisema, nataka niseme hapa muone ukubwa wa hili jambo. Wamechukua picha ya gari imepata ajali, imechakaa kabisa. Alafu pembeni ya ile gari wakaweka picha yangu. Alafu huku hivi wakaweka kina mama wameshika vichwa wanalia. Alafu wakasema maskini Nape, vilio vya tawala. Mimi niko ofisini naendelea na kazi. Naona simu za mama yangu mzazi. Anapiga anapiga pale, nikasema kuna tatizo gani?
Nikapokea, nikamwambia mama kuna nini? Anasema namtafuta Nape. Nikamwambia ni mimi mama ninayeongea. Na bahati mbaya mamangu ana mtoto mmoja tu. Nikamwambia ni mimi, akasema hapana, nimeambiwa mwanangu amepata ajali amefariki. Nikamwambia mama, unayeongea naye ndiye mwanao, ni mimi. Ikabidi kupiga video anione. Akanitumia ile picha. Akaniambia hichi ninachokiona huku ni nini? Nikamwambia mama, hawa ni vijana wameamua kufanya michezo mtandaoni. Nikuulize swali, hebu fikiri mama, halafu anatumiwa, anaona, halafu habari ya ndani sio habari uliyoiweka juu. Fikiria angekuwa ni mamako mzazi, ni mwanao, ni nani? Tunapeleka salamu gani? Manake huyu angemuua kwa mchezo mdogo hivi. Mchezo wako kwa rasilimali kubwa uliopewa na serikali na uhuru na Rais Samia ni kifo cha mtu fulani ambaye hukumjali. I want us to be responsible. Tudai uhuru, but let's be responsible. Tunaweza kusababisha maafa makubwa sana kwa mchezo mdogo sana. Na tukiwa wakali, msione, kwa sababu serikali yoyote responsible itawalinda watu wake. We can't allow tukautumia uhuru vibaya. Tulikuwa naongea na mkuu wa mkoa juzi, blog moja imerekodi. Dada mmoja anasema, unajua mimi huyu nyoka huwa nalala naye kupata fedha. Halafu blog mtu mzima unarekodi, una publish. What do we want to get? Tunataka tuwaambie nini watoto wetu? Si sawa. Let's be responsible. Kama kaka yenu, kama waziri wenu, nataka kuwaomba mbele ya waziri mkuu, let's be responsible. Hata kama tunatafuta viewers, kaa kwenye viatu vya yule unayemhudumia. Siku moja Arusha pale, samani niseme hii, maana mimi waziri wenu. Arusha ilitokea ajali mbaya sana ile ya watoto wale wamekufa. Vijana wanakimbia wanapiga picha za mwili wa kijana, mtoto amechanika chanika kwenye ajali, halafu anaiweka mtandaoni. Vaa viatu vya mzazi wa yule mtoto, halafu ujione ikoje. Nataka kuwaomba kwa unyenyekevu sana, tusiende huko. Narudia, serikali yoyote inayowajibika vizuri itawalinda watu wake wasiharibiwe maisha yao kwa sababu ya uhuru uliopewa wa kutoa habari. Mimi nitawateteeni, nitawalinda kwa nguvu kubwa, lakini msitupeleke kwenye kuharibu mshikamano na umoja na amani